الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. الله ربنا هو.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم، والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم، لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون، وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jana katika darsa yetu tulijifunza baadhi ya aya katika surati Yasin, na hasa kuanzia aya washamsu tajri limustaqarrin laha katika surati Yasin aya ya 38, ambayo inasema na jua linakwenda katika mwendo wake au katika muhimili wake, dhalika taqdirul azizil alim, mwendo huo wa jua ni makadirio na makisio ya Mola wako mwenye ujuzi, mwenye nguvu sana na mwenye ujuzi. Kisha walqamara qaddarnahu manazila, na mwezi tumeukadiria, tumeupangia vituo, hatta ada kalurjuni alqadim, mpaka ukarejea ukawa kama karara kongwe, na tulielezea kwa kirefu. Kisha tulijikita kwa muda mrefu katika kauli ya Mwenyezi Mungu, la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar, kwamba haiwi wala haifai kwa jua kuwa litaufikia mwezi, wala lailu sabiqu nahari, na kwamba vile vile haifai kuwa usiku utatangulia mchana. Tulionyesha akwali katika aya hizo. Lakini kipengele cha mwisho ambacho leo katika darasa yetu tutaanza nacho ni kile kinachosema katika aya ya 40, wa kullun fi falakin yasbahun, na vyote hivyo vilivyotajwa nyuma na ambavyo havikutajwa vile vile katika sayari mbalimbali na vingine, Mungu anasema wa kullun, na vyote hivyo, fi falakin yasbahun, vinaogelea katika njia zake. Sasa neno yasbahun tulisema ni kuogelea, japo uhalisia ulivyo ni kwamba vinaelea. Kwa hiyo Mungu ametumia tashbihi kwamba huko angani namna vilivyokuwa hivi viumbe hivi, jua, mwezi, sayari zetu hizi ambazo ni familia ya jua, nyota mbalimbali na mawe mbalimbali yaliyokuwa huko angani, kana kwamba vinaogelea katika bahari.
Lakini tukaona moja katika kauli na nadharia mpya kabisa ya kifalaki, ya kiastronomia, ni kwamba jua pia lina mwendo, mwendo ambao ni kama vile mawimbi, na linakwenda pamoja na familia yake, ikiwa miongoni mwa familia yake ni jua na sayari nyingine zinazolizunguka jua. Kwa hivyo pengine pia katika kuonyesha yasbahuna ni ule mwendo kama vile mawimbi, mwendo wa jua, lakini na hivi vingine pia kwa kuwa vinaandamana na jua, si kina sisi, kwamba ni chombo kinachokwenda kasi sayari yetu ya dunia, lakini kiko katika chombo ambacho nacho kinakwenda kasi ambacho ni jua, kwa mwendo ule ambao ni kama mawimbi. Sasa ndio kullun wa kullun fi falakin yasbahun, vyote katika njia zake vinaogelea, vinaelea. Sasa baada ya kuzungumza Mungu, hicho tunachokiona katika anga na ambacho hatukioni, na namna ya wasifu wa hivi viumbe vinavyokwenda kila kimoja katika njia yake bila kupotoka, kwa sababu ni takdiri, ni makisio na nidhamu ya Mungu. Kama ambavyo jana tumeonyesha kwamba lau kama usiku ungekuwa sarmadan ila yaumil qiyama au mchana ungekuwa sarmadan ila yaumil qiyama, pangepatikana vitu viwili. Kwanza, ingekuwa ni usiku, basi ardhi ingeganda na hali ya baridi isingeruhusu uhai kuwepo. La kama ni mchana, kwa sababu chanzo cha joto na mwanga katika sayari ya dunia ni jua, ina maana kwamba joto lisingekuwepo na mwangaza hakuna bila shaka. Kwa hivyo sayari ya dunia isingefaa kuishi, kwa sababu ingekuwa na kiwango cha joto cha juu. Kwa hivyo usiku unakuja kupooza joto la mchana na mchana unakuja kuongeza joto lililopoozwa na usiku, ili maisha yawezekane. Na ndio al-azwaj, khalaqa al-azwaja kullaha, kwa sababu kuna faida kuwepo na usiku na mchana. Sasa baada ya Mungu kutumia neno yasbahun, tashbihi ya majahazi, meli ambayo yanapita katika bahari, ambayo pia nayo japokuwa hatuoni njia zake, lakini wataalamu wanajua njia. Mungu anaendelea katika aya 41, wa ayatun lahum, kama tulivyosema, wa ayatun lahum zimekuwa nyingi hapa, na zote zinalenga kutengeneza tauhidi ya anayemkanusha Mungu. Kama tulivyosema, maudhui makubwa ya surat Yasin ni tauhidi, ni aqida na ni moyo wa Qur'ani, kwa sababu hakuna kubwa katika Uislamu zaidi ya tauhidi. Tauhidi ndio namba moja, ndio namba moja. Na tukasema mara nyingi kwamba si kwa yule anayekanusha tu, kwa Muislamu anayedai kuwa ni muumini kama mimi na wewe, inamuongezea imani hata akiwa ni nabii. Wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard waliyakuna minal muqinin, kwamba huyu Ibrahim pia anapooneshwa na yeye mambo ambayo yanahusu malakut, utawala wa Mungu ambao umejificha nyuma ya vyote hivi, hili linamuongezea yaqini, ikiwa ni daraja katika darajatil iman, sawa sawa ni ainul yaqini au ni ilmul yaqini kwanza, au ainul yaqini au haqqul yaqini, zote ni darajat za imani. Sasa Mungu atuongezee imani insha Allah kwa hizi chache katika aya ambazo tunazipitia. Sasa Mungu anasema wa ayatun lahum, na katika alama na ishara zao za nini? Za kumtambua Mungu. Anna, kwamba sisi, Mwenyezi Mungu anasema, matumizi ya sisi sisi tumewahi kuyazungumza sana katika darsa za tafsiri za Qur'ani, hatuna haja ya kurudia. Mungu anasema anna hamalna dhurriyatahum fil fulkil mashhun. Katika ishara na alama zao za kumtambua Mungu ni kwamba sisi tumebeba vizazi vyao, dhuria zao katika jahazi iliyosheheni, alfulkil mashhun. Unaona, tumetoka angani kule tumeenda sasa baharini. Kana kwamba Mwenyezi Mungu alipomalizia neno fi falakin yasbahun, alitutaka tuhame kutoka kule twende sasa baharini.
Kwamba kule kazungumza lugha ya kuogelea. Sasa tuendeni tukaone kuogelea kwenyewe ambako kunatokea baharini, na kule pia kuna aya katika aya za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo utaona kama anavyosema al-Allama al-Mudarrisi vile vile kwamba mwishilio wa aya yoyote ile una uhusiano na mwanzo wa aya nyingine, kama ambavyo mwisho wa aya una uhusiano na mwanzo wa aya ile ile moja. Kituo cha aya moja tunaingia katika mwanzo wa aya nyingine, kuna mahusiano. Mwanzo wa aya hiyo hiyo na mwishoni mwake kuna mahusiano. Al-mashhun ina maana kwamba ni jahazi ambalo limejaa sana, lakini pamoja na kuwa limejaa linaweza kupita katika maji bila kuzama. Sasa hii si alama na ishara pia kwamba wewe ukiruka katika maji pale, wengine kama sisi watu wa bara, ukirusha shilingi na yeye akiruka basi yeye atafika chini kabla ya shilingi. Na kuogelea hawajui. Sasa inakuwaje hili jahazi kubwa namna hii iliyosheheni namna hiyo kwamba haizami, inaelea tu inakwenda bila kuzama? Hapa kuna alama na ishara ya Mwenyezi Mungu. Sasa ukitoa sababu za kisayansi, tutarudi kule katika falsafa ya causality, causation, causal effect relation. Tutarudi kule. Ndio maana tulitanguliza kuyazungumza yale ili uelewe kwamba Mungu ndiye anayefanya hayo, lakini kuna asbabu zilizoandaliwa katika hilo. Sasa kuna tafsiri, kuna madhhabu mawili katika tafsiri ya aya hii. Ibn Kathir, yule mwanafunzi wa fikra za Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wao wamekwenda kuwa pia hata Sheikh Sha'rawi, Muhammad Mutawalli al-Sha'rawi, kwamba hapa pananukuliwa kisa sasa cha Nabii Nuhi, na jahazi iliyokusudiwa ni ile ya Nuhu iliyojaa sana, kwa sababu jahazi ya Nuhu haikuwa ina waumini tu, ilikuwa na zaidi ya waumini. Sasa neno dhurriya likawa ni mjadala. Ibn Kathir yeye anasema kwamba dhurriya pia inatumika kwa wazee. Kiasli neno dhurriya ni watoto, watoto wako dhurriya, lakini pia inaweza kutumika kwa mtu mkubwa. Kwa mfano wewe ni mtu mzima na amvi zako, unaweza ukaitwa wewe ni dhurriya ya fulani, kwa sababu kwa huyo fulani wewe ni mtoto tu. Nadhani tumeelewana. Na ndio maana tukisoma katika Qur'an, alladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Mtu anaomba kwamba kupitia mke wake apewe dhuria, apewe dhuria nzuri ambayo itakuwa ni kiburudisho cha macho. Kwa hiyo dhuria kiasli ni watoto, lakini haina maana kwamba haiwezi kutumika neno dhuria kwa mtu mzima, kwa sababu kila mtu mzima pia naye ni mtoto wa mwingine. Kwa hiyo na yeye ni dhuria. Kwa hivyo wewe ni dhuria ya Nuhu, hakuna mjadala. Sisi ni dhuria ya Adam, hakuna mjadala, sio? Watu wazima wetu na watoto wetu. Sasa aya hii inasema wa ayatun lahum anna, na katika alama na ishara zao za kumtambua Mungu, anna, kwamba sisi hamalna dhurriyatahum, tumebeba vizazi au dhuria zao, fil fulkil mashhuni, katika jahazi iliyo sheheni. Sasa Ibn Kathir na wale tuliowataja wengine ambao wamekubaliana naye wana maana kwamba inatumika kwa maana tumewabeba baba zao, wazee wao, kwa sababu wanataka kuifasiri hii kuwa inamhusu Nabii Nuhi na kile kisa cha yeye kubeba katika wanyama na katika ndege na katika wadudu na katika kadha na kadha, kubeba umma mkubwa, kwa sababu inafaa kwa lugha ya Qur'an kuwaita hawa ni umma mkubwa wa wanyama na ndege na nini, kwa anwai mbalimbali, kuhifadhi at-tanawwu, diversification, ile tanawu iwepo, usipotee. Ndio dhana ya diversification, kuwepo na vitu anwai. Kwa hivyo makusudio ni hayo. Kwa hivyo neno dhuria sasa lina maana gani? Ya Ibn Kathir, lina maana kwamba hata Wazazi wazee wanafaa kuitwa hivyo. Huo ndio mwelekeo wake. Kwa hiyo makusudiwa ni hivyo kwamba jueni kwamba sisi nyie kubakia kwenu ni kwa sababu mlibebwa nyote nyie wazee wetu baada ya kuangamizwa wale wakanushaji, wazee wetu sisi sote walikuwa wamebebwa katika ile jahazi ya Nuhi. Wengine waliobaki waliangamizwa. Na katika matumizi ya neno dhurriya, Mungu anasema dhurriyatan man hamalna ma'a Nuhin innahu kana abdan shakura, kwamba Musa mwenyewe ni dhurriya ya wale ambao tuliwabeba na Nuhi, pamoja na Nuhi katika jahazi, huyo Musa alayhi salam. Kwa hivyo wanatia nguvu kwamba kwa hiyo makusudiwa ni jahazi la Nuhi. Na pia aya ya Qur'an katika surati Hud aya 40, Mungu anasema qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnain. Qulna, Mungu anasema tukasema, qul nahmil fiha, bebeni, tubebe. Ilikuwa of course ni amri ya Mungu, lakini akaamrisha Nuhu wafanye kazi hiyo. Qul nahmil fiha, bebeni katika jahazi hilo, min kullin, sio min kulli zawjayn, min kullin. Taban ndugu zangu, kila kitu kina maana katika Qur'ani na katika matumizi ya lugha ya Kiarabu, kwa sababu hapa kuna tanwini min kullin, mashaikh wanajua. Sasa min kullin tanwini ya iwad, imma min kulli dabbatin zawjayn ithnain, min kulli hayyin, min kulli makhluqin, min kulli, umuman unaweza ukakadiria vitu hapo, ni tanwini iwadan min kalima min mufradin, kwamba kuna neno lililofichwa hapo. Umeelewana? Kuna neno limefichwa kwamba katika kila kinachokwenda katika ardhi, kila kilichokuwa hai, unaweza ukakisia pale. Neno kullun, ba'dun na ayun ni maneno ambayo yakija na tanwin huwa yanaficha neno lingine halitamkwi. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din, ay ala ba'dhi ar-rusuli. Kwa hiyo neno limefichwa pale. Ayyamma tad'u falahu al-asmaul, ayyan, ayyasmin, kuna neno limefichwa pale. Ukisema kullun yamutu, kila mmoja anakufa, yani kullu insanin yamutu, ha? Kwa hivyo kuna neno limefichwa min kullin, katika kila kitu, katika kila chenye uhai, zaujaini ithnain, wawili wawili, dume na jike. Hapa azaujia hatuzungumzi visivyokuwa hai, yani hakubeba usiku na mchana akaenda nao, hapana. Hakubeba kulia na kushoto akaenda navyo, japokuwa neno al-azwaj tumeliona lina maana pana mpaka kufikia, bali alibeba vile ambavyo vinahitajiana ili uzao wao uendelee, ili uzao uendelee, kwa sababu baada ya pale ilikuwa ni maangamizi, kila kilichokuwepo kiliangamizwa. Sasa kauli ya Sheikh Makarim Shirazi ambayo ni kauli yenye nguvu kwa hakika na ina logic sana, yeye anasema makusudiwa sio jahazi ya Nuhu tu, hiyo ni kufanya kufinya maana. Makusudiwa ni kwamba katika aya na ishara na alama za Mwenyezi Mungu kwao na kwetu sisi wote ni kule kuwepo na jahazi yoyote ile, jahazi ambayo imesheheni, jahazi imesheheni lakini haizami. Leo hii kuna meli ngapi ambazo zinabeba makontena? Mashaallah, ukitizama kontena lenyewe pengine nchi 40, alafu kunazo ngapi pale? Pengine maelfu. Kontena ambalo linahitajia mashine ili liweze kuiondosha pale ilipokuwa, lakini zimejazwa nyingi kweli. Dunia leo hii watu wanatengeneza meli inakuwa ni hoteli, ni ghorofa kadhaa nyingi. Wale watu wa starehe ambao wamemsahau Mwenyezi Mungu wanasafiri na meli hiyo, ni starehe tu, kuna hoteli ndani, kuna kila kitu, wanavua masamaki wa nini, klabu wanaingia hapo hapo, disco hapo hapo, wakuoana wanaoana, wakuzaana wanazaana huko huko. Wameamua watu ambao wanataka starehe watoke mahali fulani waende mahali fulani, wanastarehe na ghorofa zao katika meli. Hamjawahi kuona hizo? Sasa Mungu anasema hii ni moja katika alama na ishara za kumtambua Mungu, haizami. Ndio Tunasema tena, katafute sababu za kisayansi ni kwa nini, alafu rudi katika falsafa ya causality ili umtambue Mwenyezi Mungu musabbibul asbab. Sasa hii ina maana kwamba sio hilo tu, hata kama wewe una kaboti kako unapita njia za panya, kama kuna njia za panya baharini, unatoka Pemba unaingia Tanga, umebeba sabuni, umebeba nini, au unatoka Zanzibar hapo umebeba sukari yako, umetoka Dar es Salaam huku unaingia njia za nini, unapeleka kule. Vile ulivyovibeba wewe uzito wake ni tani 3, 4, 5, na wewe uko na kiboti chako cha nini unakwenda. Hii ni katika aya za Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu anasema wa ayatun lahum anna hamalna dhurriyatahum fil fulkil mashhun. Sasa kwa nini dhurriya itajwe? Kwa sababu unapopanda jahazi anahitajia msaada zaidi wale watoto, unawabeba na kuhakikisha wameingia, wanahitajia msaada zaidi, lakini kuwabeba kwao ni usalama wao kuendelea kuwepo na kizazi chako kuendelea kuwepo. Dunia sasa hivi na hata ya jana, safari ya majini ni safari ambayo imesaidia sana. Yaani tizama sisi mali zote zinazoletwa kwetu, bidhaa nyingi zinazoletwa kutoka mbali ni kupitia bahari, wala sio kupitia ndege. Ndege ni chache sana, hasa kwa sababu ya gharama yake, gharama ni kubwa zaidi. Lakini kupitia bahari, masha Allah, vitu vingi tunavyovitumia vinatoka Ulaya, vinatoka Marekani, vinatoka sijui China, kupitia bahari. Ni magari mangapi yameletwa na ndege? Kama yapo basi machache sana ya watu ambao wana uwezo, wanadhani kwamba akitamani kitu leo anakitaka kesho akione, basi anatoa pesa yote. Kwa hiyo safari ya baharini imekuwa ndio maisha ya watu, na zilianza tangu BC KK, before Christ, kabla ya kuzaliwa Kristo, kwa miaka 3000 au zaidi watu walikuwa wakisafiri baharini. Uwezo ukawaambia Wadigo kule Duga, kule sijui Moa kule, kwamba eti nyie mlianza lini kusafiri baharini? Wao walianza maisha haya baharini, hata na hivyo viboti vya kienyeji tu, miaka hiyo walioanza kuishi hapo. Kwa hivyo hii ni moja katika aya na ishara za Mwenyezi Mungu. Lakini sisi sote tumesoma katika shule zetu marine technology kwamba mpaka kufikia sasa watu wametengeneza, kwa mfano katika pwani ya East Africa kwetu huku, miaka ya kabla ya kuzaliwa Kristo, watu wa kutoka maeneo ya Indonesia, China walikuwa wakija mpaka kwetu. Palikuwa pana biashara. Historia inathibitisha hilo. Lakini watu kutoka Shirazi, maeneo ya Irani ya leo hii, walikuwa wakija mpaka kwetu huku miaka hiyo, wa Shirazi, na wakakaa miaka kiasi 500 katika pwani ya East Africa. Miaka 500 si kidogo eh? Washirazi hawa. Na unatizama kule Bandar Abbas, unashuka Shirazi ni pwani hiyo, unakwenda mpaka unaweza ukafika mpaka East Africa. Kwa hivyo walikuja katika pwani yetu kupitia bahari. Acha kina Vasco da Gama, Christopher Columbus, hani juzi, baada ya Renaissance period katika nchi za Ulaya. Na Renaissance period ni asru nahdha sana, ilihusu mwamko wa Ulaya katika mambo ya tamaduni, mambo ya arts, sanaa, mambo ya ujenzi, karne ya 15. Sasa marine technology ikaanza kukua zaidi kwao, na safari zao baharini katika bahari kubwa zikaanza kuwa nyingi. Ndio watu kama Christopher Columbus, kina Vasco da Gama na wengine hawa walikuwa katika karne ya 15, na ndio mwanzo wa kuanza kustawi ubepari ambao ni unyonyaji, kwa sababu hata safari zao zilikuwa kutafuta rasilimali na ili waweze kupokonya watu. Ndio hiyo inajulikana katika lugha ya kihistoria mercantilism. Kwa ni karne ya 15. Lakini karne hiyo, ndugu zangu, ndio yale tuliosema Dr. Kasomeni kwamba ndio kipindi cha kuanguka kwa utawala wa Islam kule Spain. Kama vile kurise kwa empire ni mchakato, ni process, na kufall ni process. Kwa hiyo nukta ya mwisho ya kuanguka dola ya Kiislamu na himaya kule Ulaya, hasa Spain, ilikuwa ni mwaka 1492. Kina Isabella na Ferdinand, watu wawili walioana, malkia na mfalme, wakakuza utawala wao zaidi, na wao ndio walipigania zaidi kuangusha ile mamlaka ya mwisho kabisa ya Waislamu. Na hata arts katika Renaissance period ya watu wa Ulaya, arts zao waliathirika na arts za Spain, sanaa yao katika ujenzi na katika vitu vingi, katika uhandisi na vitu vingi. Sanaa ya ujenzi, kwamba nyumba ijengwe vipi, na tumewahi kuwa na series ya mazungumzo katika haya, mtu anaweza kurejea tukazungumza hata mtindo wa kuwa na nyumba ambayo ina bafu na choo ndani ilikuwa hakuna Ulaya, katika utamaduni ulioletwa na jamii ya Uislamu. Sasa katika Renaissance period ni karne ya 14 mpaka 16, hapa watu walikuwa wameanza kurejesha utamaduni sasa wa kutaka. Lakini karne ya 15 mpaka 16 sasa ndio Ulaya inaingia katika scientific revolution, mapinduzi ya kisayansi. Lakini wamechukua wapi references za mapinduzi yao, za elimu yao zimetoka wapi? Walianza mapinduzi yale, mapinduzi yalikuwa hayana baba wala mama? Au kuna mzazi aliyezaa mapinduzi yale, lakini kwa bahati mbaya kuzaa yule mzazi ilikuwa lazima afe kwanza. Yule mzazi ambaye ni Muislamu na utamaduni wa Kiislamu ilikuwa ufe, umekufa. Allahu alalim kwamba si kila mara fikra za Ibn Khalduni si sawa sawa, lakini anapoamini juu ya hatmia jabria ijmalan katika mambo yote ndiyo kosa, kwa sababu ya akida ya Kiashari kwamba Waislamu unaweza ukasema kwa hivyo lazima ilikuwa dola ya Kiislamu ifall, hemaya ifall, kwa sababu ilizaliwa ikakua, kisha balagha ashuddahu, balagha ashuddahu wastawa, kisha lazima ikitoka pale hatta ada kal urjunil qadim. Hizi istilahi za Qur'an tuzitumie kidogo. Ikarejea kama karara kongwe. Sasa sio lazima iwe hivyo, lakini kwa ujumla ni kwamba kweli kuna asbabu zilizosababisha kuanguka kwa Waislamu. Sasa ile marine technology, ukisoma watu wa kwanza ku develop na kuanza kusafiri baharini ilikuwa ni Waarabu. Lakini Waarabu, mulahadha, Waarabu. Kuna wakati mambo yananukuliwa ulimwenguni panasema Mwarabu bila kutizama kwamba hakuwa vile ila kwa sababu alikuwa Muislamu. Mahala pa kusema Muislamu panasemwa Mwarabu. Tumeelewana? Wakati Mwarabu hakuwahi kuandika katika kurasa za historia maendeleo ya kistaarabu makubwa na ya kiteknolojia yaliyowahi kusemwa ila baada ya kuvaa vazi la Kiislamu. Turathi za Mwarabu kabla ya Uislamu ni zipi? Za arts tu, sio za mambo ya science kubwa kubwa. Ilikuwa ni mambo ya ushindani wa kilugha tu na matumizi ya lugha. Sana atasifu sana mwanamke. Hali hiyo Mwarabu hajapewa mabustani kwa sababu ya jangwa, hajapewa mito ya kupendeza, misitu, lakini hakuchoka kumsifu mwanamke, manake hata nyota zipo, akamfananisha na nyota, akamfananisha na mwezi, akamfananisha na mbalamwezi. Lao angepewa ardhi kama zetu huku, kuna maua ya aina yote, ingekuwaje? Kwa hiyo ilikuwa yeye ameishia pale, kibla chake mwanamke. Zaidi ya hapo vita na nini. Kwa hiyo shairi nyingi utaziona za vita, wanawake kusifu, hakuna zaidi ya hapo. Unajua thakafa ya mtu ilikuwaje. Kwa watu waliosoma arts inakufundisha maisha ya jamii ile ilikuwaje. Lakini Uislamu ulipoingia ulileta mwamko. Kwa hivyo ni makosa ukisema Waarabu walileta maendeleo haya. Sema Muislamu, kwa sababu Uislamu ndio uliompa hadhi ile. Mimi na wewe tumestaarabika kwa pengine kwa sababu ya dini yetu. Kwa hiyo kutizama upare wangu, uchaga wako, sijui usambaa wako, kabla ukutizama kilichokupa ile heshima. Kwa hiyo tuelewana. Kwa hivyo utaona kwamba makusudiwa hapa ni kila jahazi linalosafiri baharini, kila chombo kinachosafiri baharini ni aya, kinaweza kusheheni mizigo lakini kisizame. Kwa hiyo ayatun lahum anna hamalna dhurriyatahum fil fulkil mashhun. Na katika ishara zao za kumtambua Mungu hawa wakanushaji na za kuongeza imani na yakini kwa sisi waumini, anna hamalna dhurriyatahum, kwamba sisi tumevibeba Vizazi vyao tumebeba dhuria zao fil fulkil mashhuni, katika jahazi iliyosheheni bila kuzama. Kisha Mungu anasema wa khalaqna lahum, mulahadha muhimu sana hapa, wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun. Haya, kule kuna njia ambazo mimi na wewe tukiwa baharini pengine hata tusijue mashariki ni ipi, kaskazini ni ipi, Allahumma ila tuone jua limechomoza wapi. Lakini kuna njia na wataalamu wanajua njia hizo, na sayari huko juu vile zina njia zake, hakuna zinazokwenda randomly bila nidhamu. Hata tukiamini juu ya Big Bang, hakuna tawzii al-ajram juzafan, hazikusambazwa bila nidhamu. Ndio maana taqdirul aziz al-alim. Sasa katika hali kama hiyo, kama ambavyo kuna njia mbalimbali kule, kila anayetoka China anataka kufika Middle East kuna njia za kupita, kisha akitoka Middle East anakwenda Afrika kuna njia za kupita, eh? Wote wanajua njia. Sasa Mungu anasema wa khalaqna lahum min mithlihi, sio tu hayo majahazi ya baharini na vyombo vya baharini, lakini wa khalaqna lahum min mithlihi, maana yake ni kwamba na katika alama na ishara za Mwenyezi Mungu kwao kwamba sisi khalaqna lahum min mithlihi, tumewaumbia pia mfano wa hayo majahazi au wajahazi linalopita katika bahari, ma yarkabuna, ambavyo wanavipanda. Haya mvipi visivyokuwa sasa majahazi katika bahari, tumekuumbieni pia mnavipanda. Kwa hivyo mnapanda ngamia, ngamia ambayo Waarabu wamezoea kuita ni safinatu sahara, kwamba sasa hii ni jahazi hili la jangwani, eh? Kwamba kule jangwani utakwenda masafa marefu umepanda ngamia wako kule. Tena jangwani pia kunahitaji mwongozo. Mimi na wewe tukiingia tu kule, kuna watu wameshakufa katika jangwa nyingine kubwa kubwa kwa sababu wameshindwa kujua waende wapi. Imagine, yani mtu unakuwa jangwani kiasi kwamba unatembea kutafuta ukute mji mpaka unakufa. Kila ukienda unakuwa hautokei mahali kuna binadamu. Subhanallah. Kuna majangwa makubwa yani duniani. Sasa wataalamu wenyewe wanajua kabisa hapa atazama nyota zake, atatizama nini, atatizama, anajua vitu vingi. Umeelewana? Na ndio jiografia ya zamani watu. Kina Ibn Battuta, Ibn Mas'ud wao wamesafiri. Wamesafiri, si ndio? Hawakuwa na vyombo vya kisasa, eh? Sasa utakuta kule vile vile katika jangwa kuna njia. Njia zenyewe hazisomeki kwa kutizama kwamba hapa ndipo wanapopita watu. Upepo ukija tu unafuta alama za miguu ya watu, sio? Na hata Mtume na watu wengine walipokuwa wakisafiri kutoka Maka kwenda Madina, kuna mtu anaongoza. Kuna wataalamu maalum walikuwa wako kwa ajili ya kusoma njia, wanazijua. Tizama tu hivi, anajua kwamba hapa ukipita hivi, ukipita hivi, ukipita hivi unatokea hivi. Waislamu wakati wa Imam Hussein wanakwenda Iraq, walikuwa wana njia, wanajua wanapitia wapi, wanakwenda wapi, nini, ni jangwa tu. Lakini walikuwa na safina ya baharini, yani ya jangwani ambayo ni ngamia. Sasa wa ayatun lahum ni hizo sufun, majahazi. Lakini vile vile wa khalaqna lahum min mithlihi, ha, subhanallah, katufungulia mlango na tukawaumbia mfano wa hilo jahazi la baharini, ma yarkabuna, wanavyovipanda. Haya mvingapi? Tukitizama wanyama, masha Allah, kuna wanaopanda punda. Ukienda huku kwetu Tanzania, sijui kama kuna wanaopanda punda kama moja ya safari. Uenda huko Lamu kutakuta watu punda ni chombo cha safari. Mtu sio abebi mizigo tu, anapanda punda wake anakwenda zake msikitini, anakwenda. Pengine kuna wengine wanapanda ng'ombe. Lakini Mungu katudhalilishia. Na aya nyingi za Qur'an anasema wanakula katika wanyama hao na wengine wanawapanda. Lakini min mithlihi haiingizi ndege. Utasema khalaqna, naam khalaqna. Rejea katika kanuni ya usababishi, causality, kwamba nani kakupa uwezo wa kuitengeneza? Material uliotengenezea ndege umetoa wapi?
Yaani binadamu kazi yake kubwa si kuumba. Anabuni kweli, kapewa uwezo wa kubuni, ndio maana kuna civilization, eh? Lakini yeye kazi yake kubwa ukitizama katika vyote tuliozungumza, iktishafu tu, discovering, eh? Yaani binadamu kazi kubwa ni nini? Kudiscover tu, yani kugundua mfumo uliokuwepo, takdiri ya Mwenyezi Mungu Al-Azizi Al-Alim. Sasa wewe ndege hii ni vyuma, ni vifaa sijui kadha, ni madini gani uliotumia kuweka kwenye kompyuta, lakini ni vitu vilivyotokana na material na resource alizokupa Mungu ukaweza kuitengeneza. Hii inafaa kuitwa pia khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun, kwamba tunapanda ndege sasa, tunasafiri katika anga, tunakwenda kama wanavyokwenda hizo al-ajram, tunakwenda kama vinavyokwenda vifaa vingine, na tunafahamu njia tunakwenda wapi, eh? Na tunajaribu kuiga sifa ya Mungu, taqdiri al-azizi al-alim, kwamba tuwe tuna makadirio na makisio, kwamba nikienda kwa muinuko huu, nikaenda kwa kasi hii, nitafika kwa muda fulani na nitafika katika nukta fulani. Takdir, eh? Takdir. Hizi ndege ndio yale ambayo hapa dokta uliuliza na ni nukta muhimu nigusie. Fikra ya kwanza ya kuanza kufikiria kupaa ni binadamu, ni ubunifu, eh? Wachina katika karne ya 6 walifikiria fikra hii, lakini haikuwa katika suala zima la kusafirisha binadamu. Yao walikuwa mtu mhalifu nini, wanamwadhibu kwa kumfunga kwa namna fulani na kurushwa katika jengo kama vile anapaa, kisha ni adhabu. Kwa hivyo wao walifanya hivi kama moja katika njia za kumwadhibu mtu. Pengine walikuwa ni watu hash tangu zamani hapo. Lakini kasome wewe, mtu wa kwanza kufanya jaribio la kupaa nani? Na ni mwaka gani? Ni karne gani? Ni karne ya 9, yani mwaka 800 na nani? Abbas Firnas, mtu wa Spain, Andalus, wakati Uislamu unatawala Spain. Baadhi ya wataalamu wanasema kwamba huyu jamaa alipopanda katika jengo refu la msikiti, alafu katengeneza vifaa vyake na nini kama vile mbawa za ndege, aliporuka, of course alifanikiwa kupaa kwa kiasi fulani, lakini alipoanguka, historia inanukuu kwamba alikufa. Lakini baadhi wanakataa kwamba alikufa, bali alikuja kufa miaka 12 baadaye. Aliyekufa ni bwana anaitwa Al-Jauhari, na yeye alifanya hivyo, akaanguka akafa karne ya 11, yani miaka karibu 200 baada ya Abbas Firnas. Lakini haya ndio yale tunazungumza kila mara, ya kwamba Waislamu wana hazina ya watu waliozaliwa katika umma wa Kiislamu, wakafanya mambo makubwa sana, wakawa ndio mama aliyezaa ilmu na science na kuleta mapinduzi ya kisayansi katika ulimwengu wa kimagharibi. Kwa hivyo watu wakaendelea kutawirisha mpaka kufikia karne za karibuni, wala si mbali sana, mpaka katika vita vya wenyewe kwa wenyewe Marekani kwenye mwaka 1800 na tayari watu sasa walianza kutengeneza ndege kama mabaluni, lakini watu wakitumia katika vita kuchunguza na kuangalia maadui huku na kule, sio zaidi ya hapo. Mpaka leo hii watu kutawirisha ndege hizi ambazo Masha Allah, mtu unapanda hapo, unakunywa soda zako, unakula chakula chako. Hata wa kuasi anafanya maasi kwenye ndege huko, azifu kwamba hakuna wasiwasi huko alipokuwa, mambo murua kabisa, ukawa umetulia. Tena ikifikia ndege katika, wanasema wataalamu, katika kile kiwango chake sasa iko sawa sawa pale, hata pilot mwenyewe anaweza hata akaondoka katika usukani wake, hata kulala anaweza kulala, mambo anakwenda, iko katika njia yake inakwenda. Watu wanatembea, wanaambia kuanzia sasa hivi mko huru, nda chooni, tembea, hakuna wasiwasi, eh? Wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun. Kwa hivyo utaona kwamba mchango mkubwa wa wanasayansi wa Kiislamu, na inahitajika wakati fulani tufanye silsila, insha Allah, kama tutakumbushana, tufanye silsila ya orodha za wataalamu wa Kiislamu, sio tu katika Andalus, katika Spain, waliochangia kuleta nahdha ya kiilmu katika Ulaya, na walichangia nini? Akiwemo Ibn Rushd ambaye ni mashuhuri sana Averroes.
Of course kuna mambo mengine ya kitaalamu tutafikia mahala kuyaelezea hatuwezi, kwa sababu sio field yetu, lakini angalau unaweza ukajua kimsingi ni nini alichokifanya. Lakini swali ni kwamba hii inatosha? Chembelecho Waswahili, mla mla leo mla jana kala nini? Yaani inatosha nini wewe ukajifaharisha na jana yako wakati leo wewe haupo? Ukikaa katika mimbar unazungumza Uislamu fanya Uislamu, Uislamu walifanya hiyo walifanya. Pale ulipokuwa tu ile nguo yako ya ndani uliyoivaa imeandikwa USA, nguo ya ndani. Kisha unaonyesha namna nyinyi mlivyoendelea. Ah, mla mla leo bwana, mla jana kala nini? Wewe alikuwa mke wako, lakini sasa mke wa mwingine. Yeye ndo mwenye mke bwana, sio wewe. Hata akifa wewe mwenyewe unatakiwa umpe pole. Sana akikwambia wewe na wewe pole bwana, msiba wetu sote, basi ni ile tu ya kijamaa eh? Lakini mla mla leo bwana, mla jana kala nini? Sasa utaona kwamba Waislamu haitoshi kujifaharisha tu kwamba sisi tulikuwa hivi, sisi tulikuwa hivi, sisi tulikuwa hivi. Kama itakuwa hiyo ni sababu ya kuleta renaissance, yani kurudisha hadhi upya, kwamba kumbe inawezekana bwana, kwa sababu kuna watu wengine wanasema wazungu wana akili sana. Hapana, ni zamu yao tu, jana ilikuwa zamu yetu eh? Kwa hiyo kama ni kuleta mwamko wa kwamba si lazima wawe wao tu, jana walikuwa wengine na kesho anaweza kuwa mwingine vile vile, ahlan wa sahlan. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuzungumza. Imam Ali katika diwani yake moja ana maneno mazuri sana, nimeyapenda. Anasema kunibna man shi'ta waktasibu adaban, kunibna man shi'ta waktasibu adaban yughnika mahmuduhu anin nasabi. Kisha anasema falaysa yughni alhasibu nisbatahu bila lisanin lahu wa bila adabi. Kisha anasema innal fata man yaqulu ha ana dha laysa alfata man yaqulu kana abi. Maneno ya hikma sana. Anasema kunibna man shi'ta waktasibu adab, wewe kuwa mtoto wa yoyote yule, hilo si muhimu. La muhimu iktasib adaba, la muhimu kuwa na akhlaq ya? Unaweza ukawa ni mtoto wa mtu ovyo sana, lakini ukawa smart, tuna adabu. Unaweza ukawa ni mtoto wa mtu masha Allah mwenye adabu na jina lake, lakini ukawa jitu la ovyo tu la madawa kulevya na hao wamejaa, sio? Lakini umebaki tu, babangu bwana, babangu alikuwa na elimu sana, mbona wewe huna? Babangu alikuwa tajiri sana, mbona wewe maskini? Babangu alikuwa na nyumba, lakini mbona wewe huna nyumba mjini? Haina maana hiyo, sio? Heshima yako ni wewe, sio baba yako. Ndio utaona watu leo hii baba zao walikuwa mashehe wakubwa, lakini wao hawana chochote, hata mimbari hawezi kupanda. Imebaki tu chuki, akimuona mtu shekhe anasema na huyu atakuwa ni shekhe na yeye. Kisa nini? Baba yake alikuwa shekhe, kwa hiyo mwingine hawezi kuwa shekhe tena. Shaona? Lakini wewe kama baba yako alikuwa shekhe, na wewe ni nani? Heshima yako ni wewe kujenga. Kwa hiyo Imam Ali akasema kunibna man shi'ta waktasibu adaban, kuwa mtoto wa yoyote utakayekuwa, utakayetaka. Tabani ni lugha tu imetumika, sababu mtu hataki wala hachagui baba, lakini anataka kusema haina maana yoyote. Waktasiba adaban, lakini wewe chuma adabu nzuri, kwa sababu yughnika mahmuduhu anin nasabi, kwa sababu sifa za akhlaki na adabu zitakutosheleza na nasabu. Ile nasabu itakuwa haina maana, watu wanakutizama wewe. Falaysa yughni alhasibu nisbatahu, mtu anayejali mambo ya nasabu na nini havikumtosheleza, havitomtosheleza nasabu yake, bila lisani lahu wala adabi, akiwa hana ulimi, kwa lugha ya Kiswahili ambayo pengine wengine wanaweza wakaiona si nzuri, ikiwa hana ulimi au mdomo uliotahiriwa. Kwani kutahiriwa sikutoharisha? Mtu akamwambia bwana, wewe mdomo wako hujatahiriwa huo, maana kuna mdomo mchafu, huwezi kutoa maneno mazuri. Kwa hivyo inawezekana mtu akawa amezaliwa na mzee mwenye heshima, lakini mtu ambaye akisema tu kila mmoja anainama chini, mchafu. Katika jamii zetu sasa hivi mtu hata akitaka kukusifu anakutukania mama yako, yani kakusifu sana. Hamjaona hayo? Yaani matusi yamekuwa ya kawaida mpaka mtu akitaka kukusifu anakutukania mama yako, yani kakusifu sana. Na wewe unacheka kweli ulivyosifiwa, kwa sababu tusi la kutukania mama yako yani kusifu. Au unasema mshenzi kweli huyu jamaa, yani mshenzi kasifiwa.
Na wewe unaona kwamba umesifiwa sana kuitwa mshenzi, kwa sababu matusi yamekuwa ni ada kwetu kiasi kwamba matusi, mama anamtukania mama yake mwanaye, na yeye ndio mama mwenyewe. Yule mama anamtukania mwanaye mama yake, alafu mama mwenyewe yeye. Kwa hivyo Imam Ali anasema falaisa yughni alhasibu nisbatahu, kwamba yule anayejifaharisha na nasabu kujinasibisha hakuto mtosheleza, bila lisani lahu wala adabin, ikiwa hana ulimi safi wala hana adabu. Innal fata man yaqulu ha ana dha, shujaa katika ilmu, katika vita, katika biashara, katika chochote, ni yule anayesema mimi niko hapa naweza kupambana, sio swala la baba yangu. Laisa alfata man yaqulu kana abi, shujaa sio yule anayesema baba yangu alikuwa, baba yangu alikuwa. Sasa hii ni shairi na ni katika diwani nzuri na kasida ya Imam Ali. Katika kupunja Ahlul Bait unaweza ukakuta hivi vinanasibishwa na wengine kina Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi na wengine. Yani watu walipoona lulu za Ahlul Bait katika historia, ukizisoma utakuta anaambiwa mfulani aliyesema. Yamefikia mahala kiasi hicho. Ndugu zangu, tutakomea hapa, lakini matarajio ni kwamba darasa yetu ijayo inshallah tutaendelea hapa. Tuna mifano bado mingi ya kuzungumza. Nasallallahu al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.